Ebana, Mama Zuchu amemwaga maneno mazito kweli kweli kwenda kwenye ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Huyu ni mama mkwe wa Diamond, lakini pia ni mama mzazi wa bibi Zuchu. Tunamuona kabisa ni mama ambaye amekuwa akisadikika kama kusemekana kwamba anampenda sana Diamond Platnumz kuliko hata Zuchu anavyopendwa ukweni, ama jinsi Zuchu anavyopendwa na mke wake Mama Dangote, kwa sababu haya mapenzi ya Mama Zuchu na Diamond yanaonekana kabisa kuliko vile ambavyo imekuwa ni adimu kumuona Zuchu akiwa karibu na familia ya Diamond Platnumz ama kumsema kwa mazuri. Sasa Mama Zuchu anaendelea kuthibitisha kwamba wawili hao wapo kwenye ndoa ya kihalali kabisa, na yeye kama mama ana play part kubwa ama ni wajibu wake kuhakikisha anailinda ndoa ya binti yake ama anailinda ndoa yao. Bana, yani kwamba kuhakikisha amani, upendo vinatawala katika familia hiyo. Lakini zaidi amekiri ama amesadiki kusema kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, yani alianza kumpenda Diamond hata kabla bana ya Diamond kumuoa Zuchu, kwa sababu tu amekuwa na bidii ya kazi na mambo mengine kama hayo. Ngoja nikupitishe katika kile ambacho Mama Zuchu amekisema kupitia interview, ambapo pia sauti ya Juma Lokole inasikika kwa mbali kabisa, Juma Lokole akiwa anamuinterview mama huyu Zuchu. Bana, huyu ni malkia wa mipasho, malkia wa taarabu Khadija Omar Kopa. Amefungukia bana kuhusiana na uhusiano wake na mkwe wake Diamond Platnumz, lakini pia anamkingia kifua, yani kila mara anapokuwa na mgogoro na binti yake Zuchu, yani kwamba yeye anaonekana ama anaonyesha ule upendo wake kwa Diamond Platnumz, na sababu ameziainisha hapa. Ni sababu zipi zinazopelekea Mama Zuchu ampende sana Diamond na awe upande wa Diamond Platnumz? Basi na nukuu kile ambacho amekisema katika harakati zake za kuongea na huyo Juma Lokole. Mama Zuchu amesema kuwa kwa upande wake yani anamchukulia Diamond Platnumz kama mwanae, yani kwamba anasema nampenda, yani Diamond nampenda, ana heshima, ana adabu, yani amenimaliza, ana huruma, kalelewa na yani kalelewa vizuri na ana moyo wake. Unaona, yani kwamba ukisikia tu mtu anakuambia ni mtoto nakupenda kwa sababu una heshima, una adabu, bana, yani umenimaliza, yani una huruma sana. Yani maneno ya Mama Zuchu kwenda kwa huyu ambaye ni Diamond Platnumz, anamsifia kwamba ana huruma, lakini pia ana heshima, anampenda, amelelewa na moyo wake, ana imani nini, pamoja na uchapakazi wake wa kazi. Ni vitu ambavyo vimemfanya Mama Zuchu ampende Diamond hata kabla ya kuwa kwenye mahusiano na mtoto wake Zuchu ama kabla ya kumuoa. Kwa hiyo anasema kwamba anamchukulia bana Diamond Platnumz kama mwanae kwa sasa, kwa sababu hataki kuvuruga ndoa yao. Na ameulizwa kwamba inakuwaje pale ambapo kunakuwa na vurugu ama tofauti kati ya Diamond Platnumz na Zuchu ama ugomvi tu hapa na pale wa kimahusiano ama ndoa. Mama Zuchu anakuambia kwamba mpaka yani Zuchu anamsemaga mama kama mama kwamba yani wewe unampendelea sana. Unampendelea sana Diamond. Na Mama Zuchu anasema yani mpaka Zuchu mwenyewe ananiambiaga kwamba mama wewe unampendelea sana Diamond. Kwa mimi namwambiaga ndio nampendelea, ni mwanangu. Diamond mimi ni mwanangu, kwa lazima nimpendelee. Wewe sio mwanangu, wewe ni mtoto wa Mama Dangote. Yani wewe kwako wewe ama wazazi wako ni wale kule wakwe zako, ila mimi lazima nimpende mkwe wangu kwa sababu kwa sasa ndo mwanangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumpenda, unaona, kwa sababu kila mtu akimpendelea mwanae ndoa haikai. Na Mama Zuchu anakuambia kwamba kila mtu, na ile ni somo ambalo wanandoa wengi wanatakiwa walichukue ama wakwe wanatakiwa walichukue, kwamba kila mtu ama kila mzazi akimpendelea binti yake ama akimpendelea kijana wake wa kiume ndoa haiwezi kukaa, kwa sababu unatakiwa umsikilize mkweo, unatakiwa uwe upande wa mkweo, halafu usuluhishe hata kama anakosa, lakini uonekane tu kwamba uko upande wa mkwe wako. Sio kwamba kila ugomvi basi wewe unajifanya kwamba uko upande wa binti yako nini. Kwa kuna vitu ambavyo by the way yani havitaonekana kwamba ni clear kihivyo. Yes, kwa hiyo kwa upande wake amezungumza hivyo. Anakuambia kwamba yani amesema kuwa alianza kumpenda Diamond hata kabla hajaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, kwa kutokana na heshima, kutokana na bidii yake katika kazi na mambo mengine kama hayo. Kwa anakuambia ni wajibu wake kuhakikisha amani na upendo vinatawala katika familia, hivyo anachagua kumtetea mkwe wake ambaye ni Diamond Platnumz. Anachagua kumpendelea yeye, anafanya hivyo kwa nia njema ili kuilinda ndoa ya mtoto wake.
Sababu wewe ni mama Zuchu, ugomvi unapotokea unakaa upande wa mtoto wako, unategemea nini? Kwa hiyo hata ugomvi pia ukitokea, mama Diamond Platnumz hataki kukaa upande wa Diamond kwenye kusuluhisha, anatakiwa kae upande wa Zuchu, hata kama ni kweli Zuchu amekosea. Yaani ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo mama Zuchu amemkaa na Zuchu, anakuambia kwamba mimi mwanangu ni Diamond. Yes, mimi mwanangu ni Diamond Platnumz. Yaani mwanangu mimi ni Diamond, wewe wazazi wako ni wale kule, wakwe zako, wewe ni mtoto wa Mama Dangote wala sio mimi mama yako, unaona. Kwa hiyo ni mama Zuchu amesifiwa sana kwa maneno haya. Kama huyu amecomment akasema maneno kuntu bihadi ya love you. Lakini mwingine amecomment akasema mama basi mama yangu ndio maana nakupendaga. Huyu anasema definition of mother. Mwingine akasema ndoa ilitangazwa lini? Bado watu ni kama wanagoma hivi kuamini kama ndoa ni kweli imefungwa ama ni kweli hao watu wameoana, Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo anasema ndoa ilitangazwa lini? Mpaka mama mkwe anaongea hivyo hivi kweli, mpaka mama Zuchu azungumze maneno hayo ya ndani kabisa, bado tu amwamini kama ndoa ipo. Mwingine amecomment akasema bora wewe, yule mwenzio anasubiri wagombane amalize mchezo, chezea mama Dangote wewe. Lakini mwingine amesema kweli bi mkubwa. Wewe anasema Khadija Kopa umenena, anasema huyu mama ana akili kuliko yule mama mwingine jamani. Kwa watu wamemtoa akili mama Dangote. Wewe anasema namuona mama yangu kabisa na wakwe zake. Wewe anasema kwani Diamond na Zuhura walishafungaga ndoa au walini au ni wazinifu? Unaona, yani huyu anazungumza hivyo na inaelekea ameingia kwenye Instagram juzi juzi. Anasema kweli Bi Hadija. Huyu anasema ukweni kwangu jamani. Unaona, kwa hiyo watu wengi walicomment kwenye hili, yes, kuonyesha ile hali ya kumkubali ama kukubali maneno ya mama. Unaona, kama huyu amecomment akasema Bi Hadija nimekuelewa. Wengi walicheka, wanasema mama upo sahihi, wanasema yuko sahihi, wanasema tafuta hela tu ukizipata haya yote yanawezekana. Wanasema kwa sababu ana hela iko hivyo. Kwa watu wanasema kwamba kwa sababu Diamond ana hela ndio maana basi mama naye anaongea kama hivi, angekuwa ana hela asubutu naye pia anamchukia. Yaani kwa upande mwingine naye pia angeweza kumchukia. Yeye anasema angekuwa hana hela angependwa hivyo, unaona. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment pia ambazo zimeweza kuonekana hapa. By the way, nawe pia unaweza kudondosha comment yako, niambie kwamba katika hiki ambacho wamekizungumza hapa ni maneno ambayo kweli kabisa kwa upande wako kama mzazi unaweza kuyasimamia hivi pale ambapo wazazi wako ama umeingia kwenye ndoa alafu mzazi wako anaonekana kumpenda mwenza wako kuliko wewe ambavyo anakupenda, hasa kwenye ishu mbalimbali za kusuluhisha ugomvi ama ni nini, yeye yuko sahihi ama vipi? Lakini mbona hatuoni ule upendo basi ambao yeye mama Zuchu anadai kwamba yeye Zuchu kwa sasa mama yake ama wazazi wake ni wale kule upande wa Diamond Platnumz, lakini vitu ambavyo hatuvioni, na ndio maana watu wanapelekea kusema kwamba hapa hamna ndoa. Yani ni tuseme tu mama Dangote, mama Zuchu tu anampenda sana Diamond, lakini kule ukweni Zuchu anapata tabu kwa sababu hapendwi. Anyway, achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.